Hayawi hayawi na sasa imekuwa Bona TV tukiwa bado katika jiji la Tanga, ambapo leo hii historia imeandikwa katika VPL baada ya Coastal Union Mangush Wagosi wa Kaya kwa kuweza kukata utepe kwa klabu ya Yanga kwa kuwafunga mara ya kwanza. Hivyo hiyo ni historia imeandikwa kwa wino wa maumivu kwa klabu ya Yanga, lakini kwa wino wa furaha kwa mashabiki wa klabu ya Coastal. Mimi ni Sike Freddy kutoka Bona TV Dar es Salaam mjini. Tumefunga safari mpaka barabara ya 11 yalipo makao makuu ya klabu ya Coastal Union, lakini nyuma ya kamera yupo kameramani wangu Mtumbadi Manjiz BMGs, kameramani bora kabisa kwenye kizazi cha TikTok. Sasa tunazungumza na wadau mbalimbali wa klabu ya Coastal, na hapa ni naye mtu ambaye amependeza na jezi yake ya Coastal. Nataka tukasikie makuu. Siri ya ushindi wa leo ipo hapa. Bwana kiongozi, jina lako kwanza nani?
Mimi jina langu bwana naitwa Bwana Lupanda Swalehe au Amokachi.
Amokachi yule wa Nigeria zamani au
Yule wa Nigeria zamani akina Babangida, Taribo West, kuna mtoto wa JJ Okocha, Chokochuku, kuna Wako Kanu.
mwana upara kwa muda, mwana golikipa Peter Rufai. Bwana wewe, nataka kuniambia shabiki wa Coastal Union, leo hii mnapata ushindi muhimu sana na mnamfunga kinara wa VPL Yanga Africans. Nataka uniambie siri ya ushindi kwa klabu yako leo ilikuwa ni nini?
Siri ya ushindi ni mshikamano baina ya viongozi, wachezaji, washabiki, wapenzi pamoja na Tanga nzima, kusema kwamba leo hapa Yanga hatoki, hata azikiri uchi hatoki. Siri ya ushindi ndiyo hiyo. Hakuna siri nyingine yote zaidi ya ushirikiano, mshikamano, upendo, kwamba hapa Yanga hatoki kimkoa, hata azikiri uchi.
Panchi ya kwanza kapiga kwenye mshono. Sasa jambo la pili, ushirikiano huu kwa nini haukuwepo kabla ya mechi zingine mmekuwa nao kwenye mechi ya Yanga? Swali dume.
Swali lako zuri sana. Swali lako ni zuri sana. Hakuna kitu kibaya kama kuongea ongea sana. Yanga wanasema maneno mengi, maneno yao ni mengi. Umeelewa? Sasa kutokana mechi ya kwanza walitufunga ndani ya taifa. Tukawaambia huu ni mpira, na kama huu ni mpira sisi hatuna matatizo. Sasa hivi kila mtu analingia kwake. Wewe si umenifunga tatu Dar es Salaam Taifa, basi utakuja nyumbani. Kweli ameingia nyumbani, kavuka reli. Maana huwezi kuingia Mkwakwani bila kuvuka reli, sio siri. Ukizivuka zile reli, na reli ya kwanza iko njiani kule kubwa, iko juu pale. Ukivuka reli ile ukiingia hapa umekwisha. Una ujanja.
Kwa hiyo maana yake kwamba wasingevuka reli.
Hauna ujanja, huwezi kuingia Tanga bila kuvuka reli, wala Mkwakwani huwezi kuingia bila kuvuka reli.
Sasa mzee mwenzangu, kama dawa ni reli, mko nafasi ya 13 kabla mchezo wa leo. Reli kwa nini wasaidie leo kuliko kwa siku zingine?
Nasema hivi, reli ipo, umeelewa bwana? Na lakini hakuna siri kubwa kama mshikamano. Siri kubwa ni mshikamano, watu wote kukaa pamoja na kupendana na kuweza kushirikiana, kwamba sasa sisi tumeamua tunaanza ligi hivi.
Ndio mnaanza eh?
Tuanza ligi raundi ya pili ndo tunaanza hivi. Kwa hiyo atakayekuja yoyote sasa hivi Mkwakwani asitegemee kwamba labda atapata tu ile urahisi rahisi tu. Hakuna hicho kitu sasa hivi.
Wanasema bwana, nyinyi kidogo washikaji na washikaji wengine.
Kina nani?
Wadau wanazungumza kwamba nyinyi mmecheza mechi kikweli kweli kutokana na sababu nyingine za tofauti.
Hakuna sababu tofauti.
Mnasemekana nyinyi Simba, tusongane maneno.
Sio kweli. Simba yeye kama Simba
Si Coast inaonekana na Simba, African Sports inaonekana na Yanga.
haiwezekani, sio kweli. Kama Yanga wana urafiki na Sports, mbona Yanga kapigwa goli moja?
Friend game ilikuwa.
Hata kama friend game, lakini mpira ukizidiwa huna ujanja. Mpira ni mchezo wa makosa. Umefanya makosa utafungwa tu. Lakini ukisema kwamba kuna udugu wa Simba na Coast, hii sio kweli.
Bwana chifu, unakataa kule ambapo kwenye vitabu imeandikwa kwamba mlikuwa mnaubia, mna urafiki na Simba bwana.
Imeandikwa kwani safu.
Maneno yanazungumzwa, maana ndio yameandikwa hivyo.
Sio kweli.
Hakuna urafiki wote wa Simba.
Hatuna ujamaa wala urafiki.
Angalia nembo hii.
Hii nembo, huyu ni mbwa.
Alafu wale ni Simba.
Sasa wewe unamuonaje mbwa akiwa wale mbwa wakiwa wako kama 20 hivi?
Sio ndugu moja.
Wewe unaonaje? Maana walikuwa wako 11 tu mbwa wale. Si umeona kisasa chake?
Sasa chifu, tuzungumze kitu kingine sana. Umekataa kwamba Simba wana urafiki na nyinyi, iliko hivi. Ilikuwa nazungumza maneno kwamba leo endapo Coast ingepoteza mchezo, Juma Mgunda ilikuwa baba Jeni bye bye.
Sio kweli. Sio kweli. Juma Mgunda ni mzalendo. Juma Mgunda hii timu kaichezea na ana msaada mkubwa sana katika hii timu.
Sio kweli. Ni mpira umechezwa, matokeo yametokea, ndo hayo. Na mpira una matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kufungwa na kuna kushinda. Mungu katujalia, bahati imekuwa ya kwetu, tumempiga Yanga. Lakini sio kwamba kumfukuza kocha, swala la kufukuzana kocha hapa hakuna.
Nataka nikuache wai familia. Swali la mwisho, toka mwaka 1983 80 ngapi huko, Yanga amekuwa akifika mji huu anaishi maisha ya joto na hasira za wana Coastal Union.
Ndio.
Kwa nini yani Coastal kutana na Yanga hapa Mkwakwani Tanga toka enzi za mababu na mababu, tangu Juma Mgunda anacheza mpaka leo anacheza si watoto kina Mudathiri, si ndio?
Ndio.
Kuna siri gani yani nyinyi na Yanga wakiwa hapa Tanga?
Kusema ukweli Yanga hana ujanja na Coast. Mara nyingi Yanga akimfunga Coast basi kamfunga kimipango, lakini sio mpira.
Simba. Simba.
Sababu hata nyota yenyewe vile vile ya Yanga basi itakuwa iko chini sana kwa Coast. Isipokuwa tatizo linakuja kwamba mipango ni mingi. Mipira ya leo hii mipango inakuwa ni mingi, haswa Yanga. Nafikiri wewe umeuona refa leo katoa penati ambayo haina uhakika, katoa goli ambalo sio la ukweli, kasukumwa mchezaji kaanguka, ile ni faulu, kasukumwa pamoja na kipa vile vile, kafunga goli na refari karuhusu kwamba ni goli. Sio siri, lakini kusema ukweli Yanga ninavyoijua mimi kwa uwanja huu wa Mkwakwani tokea mwaka 86 tena na kumaliza vizuri na kumaliza kwa listi ambayo mwaka 86 Coast na Yanga nambari 1 alisimama mtu mmoja wanamuita Sahau Kambi, beki nambari 2 anaitwa Fred Felix Minziro.
Nimalize shewangu. Nimalize. Nipe hiyo booster, nipe booster. Sahau kambi. Hiyo Yanga Coast hiyo.
Hiyo Yanga hiyo nakutajia kwanza.
Maana huyo Fred Minziro unajua ni Yanga, mimi ngashtuka.
Naanza na wageni na wageni na wenyeji.
Alafu unakuja nambari 1,
Nambari 1 Sahau Kambi, beki namba 2 Fred Felix Minziro, nambari 3 kuna mtu mmoja anaitwa Josi, wanamuita Josi, wanamuita Michael, kitu kama hicho.
nambari 2, nambari 3 Babu. Msaidieni ruksa.
Umeelewa bwana? Nime kidogo amenitoka.
Nambari 4,
Nambari 4 pale simama Mwaibande Zimbwe marehemu.
nambari 5 Dala.
Nambari 5 alisimama mtu mmoja anamuita Salim Kabunda Ninja.
Bwana we, nambari 6,
Nambari 6 pale simama ndugu yangu wa Mweza marehemu Isa Asmani Mgaya.
nambari 7.
Nambari 7 Abubakar Shuaboi. Sio huyu mtoto Azam, huyo mwenyewe baba mtu.
Fundi mwenyewe. Senior kabisa huyo.
Nambari 7, nambari 8 pale kasimama mtu mmoja wanamuita Asmani Abdalla China.
Nambari 8, nambari 9,
Namba 9 yuko mtu mmoja anaitwa Abedi Mziba Tekero. Hafungi kwa mguu huyo, afunga kwa kichwa.
nambari 10 anafunga, nambari 10
Iwe kona iwe krosi. Nambari 10 pale simama mtu mmoja, huyo mtu ana mpira mwingi sana, marehemu Saidi Mwamba Kizota.
80.
86 hiyo Yanga anakufa hapo.
Haya, anakufa ngapi?
Goli 3.
Kwa sufuri kwa ngapi?
Goli 3-1.
Tuna kwenye kosi lako la ushindi sasa, uende nyumbani.
Kumalizia namba 10, kuna mtu mmoja aitwa Justin Nicodemus Mtekere.
Nimalize 11.
Yanga kafa 3 Mkwakwani hapo.
Kosi hilo limekufa 3.
Yanga hicho kikosi nilichokutajia. Tunakwenda kwa wenyeji Coastal Union.
Wenyeji. Twende mwenyeji.
Marehemu goalkeeper Makena, beki marehemu Said Salum Korongo, 3 Douglas Muhani baba Shangazi, nambari 4 anasimama mtu mmoja Joseph Lazaro kocha msaidizi, nambari 5 Valmet Yasin Abu na pili, 6 Ali Maumba Bell White, 7 kenda mtu mmoja mwita Kasim Mwajeki, nambari 8 pale kasimama mtu mmoja Difiza Kasa Musa, nambari 9 kenda mtu mmoja twa Juma Mgunda Striker Force, huyu mzalendo 9 hiyo hapa namuweza omba Mungu.
Nambari 2, nambari 3, nambari Dala, nambari 6, nambari 7, nambari 8. Wewe bwana wewe, nambari 9. Huyu. Huyu. Nambari 9 10 hapa
Nambari 10 hapa namuweza kaachia shuti. Nambari 10 pale Hussein Mwakuluzo Ruga, lakini hakucheza ile mechi. Alicheza mtu mmoja marehemu Idrisa Ngulungu, fundi marehemu, Mwenyezi Mungu amrahamu amuondoshie adhabu za kaburi.
fundi. Nambari 10 huyo.
Nambari 10, 11 Razaki Yusuf Kareka, Yanga kafa 3.
11.
Benchi la ufundi pana mtu aitwa Gulamali.
Nataka nipe wafungaji taratibu, mbona haraka hivi?
Wafungaji magoli mawili yote amefungwa na Idrisa Ngulungu, na goli la 3 likafungwa na mtu mmoja aitwa Razaki Yusuf Kareka.
Alafu goli la 3. Goli la Yanga
La Yanga limefungwa na mtoto mmoja wanamuita Isa Asman China, yeye alipiga penalty. Tom Kipese aliingia kwenye miguu ya Yasin baada ya kuokoa Mkwakwani pale, ikabidi ifunikwe pale.
ifunikwe.
Hilo ndo goli lao moja.
Twende kwenye benchi la ufundi, twende kwenye benchi lako.
Kwenye benchi la ufundi pale pana mzee mzima marehemu mzee Zakaria Kinanda. Kuna mtu mwingine anamuita Jangalu ambaye alikuwa ni kocha msaidizi, kocha mchezaji kwenye benchi la ufundi. Hao wengine walikuweko kina mzee Menye, walikuwepo kina mzee Titus Bandawe kuweza kuhamasisha pale.
Na ni benchi la ufundi. Tukija kwa upande wa Yanga kuna mtu mmoja anamuita Mzirai, marehemu kocha.
Philip Mzirai kapcheza Yanga na Simba.
Alafu kuna mzungu, alafu kuna bosi wao marehemu alikuwa anagombania ubunge kule, analipata, unamuita Abbas Gulamali. Hakukaa wala hakulala. Hiyo mechi 3 hapa Mkwakwani kwa moja, kamba hizo.
Naomba nikuruhusu uende nyumbani.
Asante.
Bwana, asante sana. Huyo ni mdau wa kwanza makao makuu ya klabu ya Coastal Union na basi lao limepaki hapa. Leo hii wamefanya mji wa Tanga uzizime kwa furaha ya ushindi wa goli 2-1. Bwana, momba mdau namba 2.